Namba 14 katika familia ya watu ambao asili yao ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama Umar ibn al-Khattab ni Ubaidillah ibn Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, ambaye huyu vile vile ni mjukuu wake Umar kupitia mtoto wake Abdullah. Ubaidullah ibn Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab al-Qurashi al-Adawi al-Madani, kunia yake ni Abu Bakar, ambaye ni baba mmoja mama mmoja na Salim. Tumeelewana vizuri eh? Tabaka namba 3, na huyu vile vile ni tabaka ya kati na kati ya matabiina, kafariki mwaka 106 Hijiria. Ubaidullah ibn Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab al-Qurashi, ambaye kafariki mwaka 106 Hijiria. Aliyesimulia hadithi zake ni Imamu al-Bukhari, Muslim, Abu Daud, Imamu at-Tirmidhi, Imam an-Nasai na Ibn Majah, wanawazuoni wote wa kutubu sita. Kisha huyu Ubaidullah ana mtoto ambaye ndiyo namba 15 katika familia ya Umar ambayo sisi tunaisoma. Tukumbuke silsila yetu ni kusoma sanadi za Sahih al-Bukhari, lakini tunaelezea mifumo mbalimbali ya kusoma kama sisi tulivyosomeshwa na shekhe wetu. Kama mimi nilivyosomeshwa ndio naeleza zile namna jinsi gani tumesomeshwa sisi, mifumo ambayo ndio ilikuwa ikitumika kwa ahlul ilmi min as-salafi. Mwingine atauliza mlijuaje? Kuna mambo mengi ambayo tunatarajia insha Allah kuyaona kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala na kuyasikia, na tutajua kuwa hivi ndivyo alivyokuwa akisoma ahlu al-ilmi kupitia vitabu ambavyo tunategemea kuvisoma kama vitabu vya ilal, vya jarh na ta'dil, vitabu vya tabaqa na vitabu mbalimbali. Tutakuta kauli zao jinsi wanavyochambua familia na mambo mbalimbali. Kwa hiyo uslubi huu ndio Sheikh ambao katufundisha sisi na ndio sisi tunaelezea jinsi gani mambo yalivyo, na hata nadhani kila mmoja kati yetu anapata halawa jinsi ya mtiririko wa hawa watoto wa Umar walivyo na jinsi familia ya Umar ilivyokuwa ni katika ahlu alhadith, tena wakatajwa katika vitabu vikubwa. Nani hapendi iwe familia yake ni watu ambao wamestaqim katika jambo la dini? Kwa hiyo sisi tunapata ladha kusoma familia za ahlu alilmi pamoja na watoto, wajukuu, vitukuu, vilembwe, vinying'inya, vichana ndevu, wakawa wote ni katika ahlu alhadith. Nambari 15 tuna mtu anaitwa Al-Qasim ibn Ubaidillah ibn Abdillah ibn Umar ibn al-Khattab al-Qurashi al-Adawi Abu Muhammad al-Madani, ambaye Al-Qasim tabaka yake ni namba 6, anaitwa Al-Qasim ibn Ubaidillah ibn Abdillah ibn Umar, ni mtoto wa Ubaidillah ibn Abdillah ibn Umar. Tabaka yake ni namba 6, Al-Qasim ibn Ubaidillah ibn Abdillah ibn Umar ibn al-Khattab, tabaka namba 6, wale ambao wameishi na matabiina wadogo. Mwaka ambao kafariki mwaka 130 takriban. Aliyetaja hadithi zake au aliyomtaja huyu ni Imamu al-Bukhari katika kitabu chake cha Adabu al-Mufrad, na vile vile Imamu Muslim na Imamu an-Nasai. Mtu wa 16 ni Abu Bakari ibn Ubaidillah ibn Abdillah ibn Umar, ambaye ni ndugu na huyu aliyepita, anaitwa Abu Bakari ibn Ubaidillah ibn Abdillah ibn Umar ibn al-Khattab al-Qurashi al-Alawi al-Madani, ambaye ni tabaka namba 4 katika matabiina wadogo. Tabaka namba 4 ni matabiina wadogo, kafariki baada ya mwaka 130 Hijiria. Aliyomtaja katika kitabu chake ni Imamu Muslim na Abu Daud na Imamu At-Tirmidhi na Imamu An-Nasai. Mtu wa 17, kwa sababu tumeshatoa maelezo kwa sasa hivi tunawataja watu bila ikhtisari. Mtu wa 17 ni Khalid ibn Abi Bakr ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Umar ibn Khattab, ambaye Khalid baba yake ni huyu namba 16. Yeye anaitwa Khalid ibn Abi Bakr ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Umar ibn Khattab al-Qurashi al-Adawi al-Madani, ambaye ni tabaka namba 7, tabaka yake na Imam Maliki, kafariki mwaka 162 Hijiria. Aliyomtaja katika kitabu chake ni Imamu Tirmidhi. Daraja yake fihi lin, yani maana yake ana udhaifu katika fani ya hadithi, huyu ana dhaifu.
Tumeelewana vizuri? Huyu yeye ana dhaifu, ana udhaifu yani. Ni Khalid ibn Abi Bakr ibn Ubaidillah ibn Abdillah ibn Umar ibn al-Khattab al-Qurashi, lakini katika ahlul hadith, kwa sababu kuna wengi ambao wamesikia kutoka kwake. Tumeelewana vizuri? Kuna wengi waliosikia kutoka kwake katika ahlul ilmi, basi katika ahlul hadith. Nambari 18 katika familia ya Umar kuna mtu anaitwa Asim ibn Ubaidillah ibn Asim ibn Umar ibn al-Khattab. Sasa huyu sio katika silsila ya watoto wa Abdullah ibn Umar, huyu ni katika silsila ya watoto wa Asim ibn Umar, yani mtoto mwingine wa Umar, kwa sababu huyu anaitwa Asim ibn Ubaidillah ibn Asim ibn Umar ibn al-Khattab al-Qurashi. Yani Umar ana mtoto mwingine anaitwa Asim. Asim kamza mtoto anaitwa Ubaidillah, Ubaidillah kamza mtoto anaitwa Asim. Kwa hiyo ni Asim ibn Ubaidillah ibn Asim ibn Umar ibn al-Khattab al-Qurashi al-Adawi al-Umari al-Madani, ambaye yeye ni tabaka namba 4 katika matabiina wadogo, kafariki mwaka 132 Hijiria. Imam al-Bukhari kamtaja katika kitabu chake cha Khalqu Af'ali al-Ibadi, na Imam Abu Daud kamtaja katika Sunan, na Tirmidhi Sunan, na An-Nasai katika Sunan, na Ibn Majah katika Sunan. Lakini huyu ni dhaif, yeye ni dhaif, yeye ni dhaif. Huyu Asim ibn Ubaidillah katika matabiina, lakini daraja yake ni dhaif, tena ni katika wanafunzi wa Jabir ibn Abdullah, ni katika wanafunzi wa Jabir ibn Abdullah, ni katika wanafunzi wa ami yake Abdullah ibn Umar, na ni katika wanafunzi wa baadhi yani ya watu, akiwemo vile vile baba yake Ubaidullah ibn Asim ibn Umar, yani huyu Asim ibn Ubaidillah, huyu Ubaidillah baba yake vile vile ni katika mashekhe zake, lakini ndio hivyo, yeye ni dhaifu katika fani ya hadithi. Nambari 19 kuna mtu anaitwa Bilal ambaye ni mtoto wa Abdullah ibn Umar, anaitwa Bilal ibn Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab ibn Umar ibn al-Khattab al-Qurashi al-Adawi al-Madani, ambaye ni ndugu na Salim ibn Abdullah na wale ndugu wengine kama kina Abdullah ibn Abdullah, nadhani tumeshawapita. Kwa hiyo Bilalu ni ile ile silsila ya watoto wa Abdullah ibn Umar ambao ndio wajukuu wa Umar ibn al-Khattab. Bilal ibn Abdullah ya tabaka namba 3, tabaka ya kati na kati ya matabi'in. Huyu yeye ni thiqa, ni thiqa, yeye ni thiqa. Baada Bilal kuna mtu mwingine ambaye ni namba 20. Sasa tumeingia katika namba 20, silsila ya watoto wa Umar, yani wajukuu zake, kizazi cha Umar katika watu wa hadithi. Kuna mtu anaitwa Hamza ibn Abdullah ibn Umar. Kwa hiyo Abdullah ana mtoto mwingine anaitwa Hamza ambaye ni ndugu baba mmoja mama mmoja na Salim, ambaye tumeshampita mapema sana. Anaitwa Hamza ibn Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab al-Qurashi al-Adawi Abu Amara al-Madani. Huyu yeye ni katika matabiina wakati na kati vile vile, baada ya wakubwa ndio anafuata yeye na wale ambao wapo katika tabaka namba 3. Aliyotaja hadithi kutoka kwa Hamza au aliyomtaja katika kitabu chake ni kama Imam al-Bukhari, Imam Muslim, Abu Daud, Imam Tirmidhi na Imam An-Nasa'i, na vile vile Ibn Majah kamtaja huyu, na vile vile Ibn Majah kamtaja huyu. Kwa hiyo hii ni silsila ya wale ambao sisi tunaosoma katika watoto wa Umar. Hii ni silsila ya wale ambao sisi tunawasoma katika watoto wa Umar. Ni Hamza ibn Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab al-Qurashi al-Adawi Abu Amara, wakati na kati katika matabiina kama tulivyosema, katajwa na Bukhari, Muslim, Abi Daud, Tirmidhi, An-Nasa'i na Ibn Majah, na yeye ni thiqa, yeye ni thiqa.
Kwa hiyo tunaingia katika mtu 21. Mtu wa 21 anaitwa Umar ibn Hamza. Umar ibn Hamza. Umar ibn Hamza ibn Abdullah ibn Umar, ambaye Umar huyu baba yake ni huyu Hamza sisi tuliopita hapa juu. Tabaka yake ni namba 6, tabaka ya mwisho ya matabiina. Kataja au kamtaja huyu al-Bukhari ta'liqan katika kitabu chake cha Sahih, na Muslim vile vile kamtaja, na Abu Daud na Imam Tirmidhi na Ibn Majah, lakini ahlul ilmi wanasema kuwa huyu mtu ni dhaif. Kivipi? Insha Allah tutakapokuja kuingia katika masala yanayofungamana na ilal, insha Allah Allah tuwafikishe tujituangalie kuwa ni dhaif katika kile alichokizungumza Ibn Hajar, alafu katajwa na Imam Muslim na Abu Daud. Muslim kamtaja vipi? Ahlul ilmi kuna kitu kinaitwa mutabaa. Mutabaa ni kutajwa sanadi ambayo ina mathiqa, kisha kama ile hadithi imepokelewa katika upande mwingine kuna marwati wengine. Manhaji ya Imam Muslim ni kuleta baadhi ya watu ambao wamekuja katika sanadi ya matni ile, ikiwa ndani yake kuna watu madhaifu. Kwa mfano Imamu Muslim anawataja mutabaa, yani maana yake kwamba iko sanadi sahihi, lakini hawa wengine ni kama ishara ya kuonesha kuwa hii hadithi ina asli. Kwa hiyo ukiambua Muslim kamtaja alafu ni dhaif, rudi katika fani ya elimu ya hadithi, katika upande wa ilal au manahij za ahlul ilmi katika kuwataja marwat, ndio utajua. Kwa hiyo sio kasema dhaif alafu kamtaja Muslim, hapana. Kuna mfumo ambao kautumia Imam Muslim katika kitabu chake ndio kamtaja. Hata Bukhari katika taaliq, yani maana yake kamtaja yani taaliqan, yani vipi taaliqan? Insha Allah tutakapokuja kusoma matni za Sahih Bukhari tutakuja kuyachambua haya, lakini dhaif. Mtu wa 22 kuna mtu anaitwa Abdullah ibn Waqid ibn Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab al-Qurashi. Waqid tumeshamsoma tayari. Kwa hiyo Waqid ana mtoto mwingine anaitwa Abdullah ibn Waqid ambaye ni tabaka namba 4, tabaka ya kati na kati, tabaka namba 4 ni tabaka ya mwisho ya matabiina. Kafariki mwaka 119 Hijiria. Aliyomtaja katika kitabu chake ni Imam Muslim na Abu Daud na Ibn Majah, lakini huyu ni makubuli. Hizi ni istilahati za jarh na ta'dil ambazo insha Allah mpaka tutakapoingia katika kuvisoma vitabu tutazielezea. Kwa hiyo huyu vile vile ni makubuli. Tumeelewana vizuri eh? Hajawa dhaif, hajafikia huko sana, lakini ni makubuli. Imam Muslim kamtaja na kamtaja vipi? Insha Allah tutakapoingia katika Sahih Muslim tutamuona Abdullah ibn Waqid ibn Abdullah ibn Umar. Nadhani tumeshaelezea kitu katika manhaji za ahlul ilmi katika utajaji wa hawa marwat. Kwa hiyo usishangae. Namba 23. Nambari 23 anafuata katika silsila ya familia ya watoto wa Umar. Kuna mtu anaitwa Asim ibn Umar ibn al-Khattab al-Qurashi ambaye tumeshatanguliza mjukuu wake huko juu. Asim ibn Umar ibn al-Khattab al-Qurashi, kunia yake ni Abu Umar. Kunia yake ni Abu Umar, na inasemekana ni Abu Amr al-Madani. Yeye huyu ni tabaka namba 1. Alizaliwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Yeye ni katika masahaba kama Abdullah ibn Umar. Kwa hiyo yeye huyu ni sahaba, kafariki mwaka 70 Hijiria, na inasemekana kabla, na inasemekana baada ya hapo, na inasemekana baada ya mwaka 70 Hijiria. Kamtaja huyu Imam al-Bukhari na Muslim na Abu Daud na Tirmidhi na An-Nasa'i. Ina maana hapa Ibn Majah yeye hakumtaja. Tumeelewana vizuri eh? Barakallahu fikum. Kwa hiyo mtu wa 24 ni Hafs ibn Asim ibn Umar ibn al-Khattab ambaye ni mtoto wa huyu aliyopita. Hafs ibn Asim ibn Umar na al-Khattab al-Qurashi al-Adawi al-Umar al-Madani, ambaye huyu ni tabaka namba 3, ni katika matabiina wakati na kati. Aliyomtaja katika kitabu chake huyu Hafs ibn Asim katajwa na Imam al-Bukhari na Muslim na Abi Daud na Tirmidhi na An-Nasa'i na Ibn Majah. Kwa hiyo katajwa na wanawazuoni wote wa kutubu sita. Nani? Hafs ibn Asim ibn Umar ibn al-Khattab al-Qurashi. Kwa Kwa hiyo huyu ni thiqa namba 24. Namba 25 kuna mtu anaitwa Isa ibn Hafsi ambaye ni mtoto wa huyu namba 24. Isa ibn Hafsi ni Asim ibn Umar ibn al-Khattab al-Qurashi al-Adawi Abu Ziyad al-Badani. Kwa hiyo Isa ibn Hafsi ni Asim ibn Umar ibn al-Khattab al-Qurashi al-Adawi ni namba 25 katika familia ya Umar ibn al-Khattab, tabaka namba 6, wale ambao wameishi na matabiina wadogo walioishi na baadhi ya masahaba. Kafariki mwaka 157 Hijiria. Mwingine anasema mbona huyu kafariki mwaka 157? Tulisema kile ni kipimo cha kiasi cha ahlul ilm katika kuwawekea wale maruwatu. Wengine wanaangalia yule mtu kazaliwa pengine mapema kachelewa kufa, kwa hiyo alizaliwa wakati wa fulani, kwa hiyo kwa sababu kachelewa kufa ina maana bado atakuwa katika wakati wa wale, hata kama yeye kafanya nini, hata kama yeye kafariki katika wakati wa tabaka nyingine. Tumeelewana hili baadhi ya nukta ambazo insha Allah tutazisoma katika mahesabu ya tabaqat. Ambaye kataja hadithi ndani yake kuna huyu Isa ibn Hafs ni Imam al-Bukhari, Muslim na Abu Daud na An-Nasa'i na Ibn Majah. Kwa tunaendelea katika mtu nambari 26 katika familia ya Umar, anaitwa Ubaidullah ibn Umar ibn Hafs ibn Asim ibn Umar. Ubaidullah ibn Umar ibn Hafs ibn Asim ibn Umar ibn al-Khattab. Kwa hiyo Ubaidullah ibn Umar ibn Hafs ibn Asim ibn Umar ibn al-Khattab al-Qurashi. Kwa hiyo ina maana Umar ana mtoto anaitwa Asim, Asim ana mtoto anaitwa Hafs ambaye ndo mjukuu wa Umar. Hafs ana mtoto anaitwa Umar ambaye ni kitukuu cha Umar. Halafu Umar ana mtoto anaitwa Ubaidullah ambaye baada ya kitukuu kunakuja kilembwe, hiyo huyu Ubaidullah. Ubaidullah ibn Umar ibn Hafs ibn Asim ibn Umar ibn al-Khattab al-Qurashi al-Adawi al-Umari al-Madani, kuna yake na Abu Uthman, tabaka namba 5, ambayo tabaka namba 5 ni tabaka ya kina Yahya ibn Sa'id al-Ansari, tabaka ya matabiina wadogo, kafariki mwaka 100 na kitu hivi, yani mwaka 140 na kitu hijiria huko Madina. Kafariki mwaka 140 na kitu huko Madina, inaweza kuwa 41, 42 na kitu kama hicho. Kamtaja Al-Bukhari, Muslim, Abu Daud, At-Tirmidhi na An-Nasa'i na Ibn Majah, kila mmoja kamtaja katika kitabu chake ni thiqatun thabtun, yani thiqa Ubaidullah ibn Umar ibn Hafs ibn Asim ibn Umar ibn Khattab al-Qurashi al-Adawi al-Umari al-Madani Abu Uthman. Kwa hiyo huyu itakuwa ni nambari 26. Nambari 27 kuna mtu anaitwa Abdullah ibn Umar ibn Hafs. Abdullah ibn Umar ibn Hafs ibn Asim ibn Umar ibn al-Khattab al-Qurashi al-Adawi. Nadhani tukisema hivi itakuwa Asim ni mwanawe Umar ambaye ni sahaba, Hafs ni mjukuu wa Umar, Umar ni kitukuu chake Abdullah, kama ambavyo sisi tayari tumeshapita. Kwa hiyo atakuwa Abdullah na Ubaidillah ni ndugu, baba yao ni Umar, na Umar atakuwa baba yake ni Hafs, Hafs baba yake ni Asim ambaye ni sahaba, na kuendelea mpaka kwa Umar ibn al-Khattab. Tabaka yake namba 7, yeye ni kibar atba'i tabi'in, ni katika atba' tabi'in wakubwa daraja ya mwanzo, kafariki mwaka 171 Hijiria, na inasemekana baada ya hapo katika mji wa Madina. Ambaye kamtaja katika kitabu chake ni Imam Muslim, Abu Daud, At-Tirmidhi, An-Nasa'i na Imamu Ibn Majah. Tunaendelea na familia ya Umar tukiwa tupo katika nambari 28. Toka Umar namba 1 mpaka tuko namba 28. Tunamkuta hapa kuna mtu anaitwa Abdurrahman. Abdurrahman ibn Abdullah ibn Umar ibn Hafs ibn Asim ibn Umar ibn al-Khattab. Abdurrahman ibn Abdullah ibn Umar ibn Hafs ibn Asim ibn Umar ibn al-Khattab. Abdurrahman ibn Abdullah ibn Umar ibn Hafs ibn Asim ibn Umar ibn al-Khattab Abu al-Qasim al-Madani al-Umari, ambaye ni ndugu na Al-Qasim. Tabaka yake ni namba 9. Namba 9 ni tabaka ya mwisho ya atba'u at-tabi'in, tabaka ya mwisho ya atba'u at-tabi'in min sighari atba'i at-tabi'in. Sio tabaka yake. Kafariki mwaka 186 Hijiria. Kafariki mwaka 186 Hijiria. Katajwa na Ibn Majah katika kitabu chake Matrukun, lakini huyu ni dhaifu kwa namna ambayo pia kaachwa na ahlul ilmi, lakini vile vile ni katika watu ambao wanatajwa kuwa ni katika watu wa hadithi. Wanatajwa ni katika watu wa hadithi. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo kwa sababu wanatajwa kwa hiyo maana yake kaingia, lakini maturuk. Ila kwa sababu tunataja familia, basi na yupo katika familia ya Umar, ndio maana anaitwa Abdurrahman ibn Abdullah ibn Umar ibn Hafs ibn Asim ibn Umar ibn al-Khattab Abu al-Qasim. Kisha namba 29 kuna mtu anaitwa Asim ibn Umar ibn Hafs ibn Asim ibn Umar ibn al-Khattab al-Umari, Abu Umar al-Madani. Asim ibn Umar ibn Hafs ibn Asim ibn Umar, ambaye huyu ni tabaka namba 7, ndugu na Ubaidillahi na Abdillahi na Abu Bakar. Barakallahu fikum. Kwa hiyo Asim ibn Umar yeye tabaka yake ni namba 7, Asim ibn Umar ibn Hafs ibn Asim ibn Umar ibn al-Khattab al-Umari, Abu Umar al-Madani, ni ndugu na Ubaidillahi na Abdillahi na Abu Bakar. Hiyo tabaka namba 7 min kibari atba'i tabi'in, katika atba'i tabi'in wakubwa. Kamtaja huyu Imam At-Tirmidhi na Imam Ibn Majah, lakini dhaif katika fani ya hadithi ni dhaif. Mtu wa 30 katika familia ya Umar anaitwa Abu Bakari ibn Umar ibn Abdurrahman ibn Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab al-Qurashi al-Adawi. Abu Bakari ibn Umar ibn Abdurrahman ibn Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab al-Qurashi al-Adawi, tabaqa namba 7 min kibar atba'i tabi'in, ni katika atba'i tabi'in wakubwa. Aliyemtaja katika kitabu chake ni Imam al-Bukhari, Muslim, At-Tirmidhi, An-Nasa'i na Ibn Majah, na huyu yeye ni thiqa, na huyu vile vile yeye ni thiqa. Mtu wa 31 ambaye ndiye mtu wa mwisho sisi tutamtaja hapa katika silsila ya watoto wa Umar ni yule Ummul Mu'minin, mama wa waumini, mama wa waumini ambaye anaitwa Hafsatu bintu Umar ibn al-Khattab al-Adawiyya. Hafsatu mtoto wa Umar ibn al-Khattab, Hafsa mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hafsatu bintu Umar ibn al-Khattab al-Adawiyya, Ummul Mu'minin, mama wa waumini, ambaye ni sahabia, tabaka namba 1, kafariki mwaka 45 Hijiria. Hafsa kafariki mwaka 45 Hijiria, na alisimulia hadithi kutoka kwake ni Imam al-Bukhari, Muslim, Abu Daud, At-Tirmidhi, An-Nasa'i na Ibn Majah. Na Hafsa radhiyallahu anha kuna hadithi ambazo amezisimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na kuna ambazo kasimulia kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Katika wanafunzi wake vile vile Abdullah ibn Umar yumo, ambaye ni nani?
Ni ndugu na yeye. Kwa hiyo insha Allah bitawfiqillahi tabaraka wa taala, hapa katika namba 31 ndiyo tutakuwa tumemalizia katika kuelezea kwetu familia ya watoto wa Umar ibn al-Khattab, ikiwemo kuelezea huku kunaingia katika ile ile nidhamu yetu ya kusoma sanadi, misingi ya kuelewa maruwatu wa hadithi. Ila tutakapokuja sasa kusoma familia maalum kama familia, wakati huo bi'aunillahi tabaraka wa taala tutakuja kutaja katika kila tuliowataja ni nani mashekhe zake na ni nani wanafunzi wake. Kama tulivyosema, Hafsa akasikia kutoka kwa Mtume na kwa Umar akasimulia, na katika wanafunzi wake ni Abdullah ibn Umar ambaye ni ndugu yake. Tutakuja kuelezea vile vile wanafunzi, mashekhe na baadhi ya mambo mbalimbali ambayo ni maalumat kwa huyo alikuwa ni katika mafuqaha kama alivyosema fulani na kitu kama hicho. Insha Allah, Allah tuwezeshe kufikia hiyo hatua. Kwa hiyo hapa bitawfiqillahi tabaraka wa taala tutakuwa tumemaliza kuelezea kile ambacho kwamba tumekikusudia katika hadithi ya mwanzo ambayo ameitaja Imam al-Bukhari katika kitabu chake, na tunategemea kuwa darasa hii namba 5 ni darasa ambayo insha Allah itakuwa imetoa mwanga wa manhaj ambayo inatumiwa na ahlul ilmi katika kusomesha hadithi, na mtu ataangalia mimi katika sanadi moja tu nimefahamu maulama wangapi katika maruwati wa hadithi nimewafahamu wangapi. Bila shaka katika kila tabaka kuna mtu utakuwa umefahamu, ila baadhi ya tabaka mbili tatu, lakini mimi ninachokifahamu kwamba tumewataja maulama wote, tumebakisha tu tabaka namba 12 ambayo ni tabaka ya kina Imamu An-Nasai. Bila shaka tutakuwa tumeshasoma watu wote wa tabaka zote ndani ya hadithi moja ambayo qala Imam al-Bukhari ambaye ni tabaka namba 12. Hadathana al-Humaydi ambaye al-Humaydi ni Abdullah ibn Zubairi قال حدثنا سفيان بن ابن عيينة قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Kwa hiyo insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala tutaingia katika darasa ijayo katika hadithi namba 2 ambayo inasema hadathana Abdullah ibn Yusuf, yani qala al-Bukhari hadathana Abdullah ibn Yusuf قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها. Kwa hiyo hii ni hadithi ambayo inafuata, na hapa ndiyo tutamalizia katika hadithi namba 1, na tutakuja kuendelea katika hadithi inayofuata. Kama tulivyosema, sisi manhaji yetu ni kusoma tu sanadi ambazo ziko ndani ya Sahih al-Bukhari. Wallahu tabaraka wa taala a'lam, nasal Allah tabaraka wa taala athibat. Allah atupe ithbat na tumalize Bukhari, tuingie na vitabu vingine tukisoma maruwat na kutoa istifada na misingi mbalimbali ambayo ipo. Darasa yetu imemalizia hapa. Mwisho wa darasa, kabla ya kuomba dua, nitapenda kwanza tuwakaribishe katika daura yetu ambayo ni daura ya kiilmu katika fani ya hadithi. Tunawashauri wale ambao watakuwa wana uwezo wa kufika basi wafike katika mji wa Dodoma. Daura yetu itafanyika Iyumbu, ni karibu na chuo cha UDOM, katika msikiti unaoitwa Masjid Muhammad ambao uko Iyumbu. Ni msikiti ambao insha Allah hiyo daura itakuweko hapo. Daura itahusika na vitabu viwili, Tabaqatul Mukthirina min Riwayati al-Hadithi, yani wale maulama 200 ambao wapo katika tabaka 12 wamepokea hadithi nyingi kuliko wote waliobakia. Tutawasoma wao majina, miji, miaka ya kufa, bali tutasoma baadhi ya wanafunzi wao vile vile. Kwa hiyo ni darasa ambayo tunategemea itakuwa ni muhimu sana kwa wale wanaotaka elimu ya hadithi. Siku hizi ni chache, Ni vyema kuwa na mwalimu ukasoma mbele yake ukapata ufafanuzi aliyekuwa unasikia kile kitu katika namna nzuri na bora zaidi. Kwa hiyo hichi ni kitabu cha kwanza, Tabaqatul Mukthirina, ili tuweze kufahamu wale ahlul ilmi min as-salaf wote ni akina nani, tabaka zao na habari zao bil ikhtisari kwa wale ambao sisi tutapenda kuwaelezea na daraja zao. Kitabu cha pili ambacho kitakuja baada ya Tabaqatul Mukthirina, tunategemea tabaka inaweza kufundishwa siku moja au siku mbili, kwa sababu darasa itakuwa ni muda mrefu. Tumeelewana vizuri? Tunatarajia ianze saa 10 la asiri, itakwenda mpaka magharibi, watu wanasali, inaendelea mpaka isha, itaendelea takriban saa 4, darasa itakuwa imeisha. Tutaangalia na ratiba zitakavyokuwa, lakini watakao kuwa hapo ndio watambua darasa kesho inaanza saa ngapi kwa mujibu wa ratiba za mwalimu Abu Raifa Rahim ibn Ali ibn Amar ibn Mujahid ibn Amar ibn Mujawir ibn Hamad Az-Zinjibari Al-Mujawiri. Kwa hiyo ratiba zake Ustadh Abu Raifa zitakavyokuwa insha Allah, lakini muda ambao umewekwa kwa ajili ya darasa utaelezewa kwa watu watakaokuwa hapo. Kwa hiyo sisi vile vile darasa tunategemea kuituma live na watu wataambiwa kwa darasa leo itaanza wakati gani, na hii ni kutokana na dharura ya baadhi ya majukumu ya kitaaluma ambayo tuko nayo katika vituo ambavyo tunafundisha. Kwa hiyo hatutapenda kuvunja ratiba zetu huko, kwa zitabidi ziendelee na daura iendelee. Kitabu cha pili ambacho tunategemea kifundishwe ni Sunanu An-Nasai. Sunanu An-Nasai itafundishwa matni tu peke yake, haitafundishwa sanad. Hatutataja chochote biidhnillahi tabaraka wa taala. Tutajitahidi manhaji yetu ishike ili tuweze kufikia lengo, kwa hatutataja kuhusiana marwatu wa hadithi, ila tutataja matni zilizokuwa ndani ya Sunan An-Nasai na baadhi ya masala muhimu ambayo yako katika Sunan An-Nasai. Masala muhimu ambayo ni masala yanayofungamana na fiqh ya hadithi na baadhi ya vipengele nyeti sana katika manhaj. Kama ambavyo tumesoma sanadi, tukumbuke kuwa matni vile vile ukiisoma ina mambo mengi vile vile ambayo anahitaji yule mwenye kutafuta elimu ya hadithi kuyafahamu. Kwa hiyo tukisoma Sunan An-Nasai, basi ina maana hayo mambo mengi hayo sisi insha Allah bi'aunillahi tabaraka wa taala tutayataja tena, tutayataja katika nidhamu ambayo itakuwa insha Allah tunatarajia itakuwa ni bora kwa mtu ambaye anataka elimu ya hadithi astafidi katika upeo mkubwa sana katika kile ambacho kwamba insha Allah sisi tunatarajia kukitaja katika uchambuzi na maelezo mbalimbali ambayo yatakuwa yanafungamana na matni ya hadithi. Kwa hiyo ni daura ambayo tunategemea insha Allah kwa tawfiki yake Allah ndani yake kuwe kuna mambo mengi. Sunan An-Nasai hadithi zake ni 5758, hadithi 5788 ndio hadithi ambazo ziko katika Sunan An-Nasai. Kwa hiyo sisi tutasoma na tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuwafikishe na manhaji yetu ndani ya siku tulizoziweka. Kama kitabu hakijamaliza, na maana tutashauriana na wanafunzi watakaohudhuria tumalize kitabu, tumalize hadithi hizi 5780, 5758. Na manhaji gani tutaitumia kufundishia, ina maana ambazo sisi tutazielezea mwanzo wa kusoma Sunanu An-Nasai, mifumo mbalimbali ambayo inatumika kusomesha hadithi. Kwa hiyo tunategemea kuwa darasa itaelezea misingi na mambo mengi sana ambayo yalikuwa yakitumika na ahlul ilmi mina as-salaf. Kwa hiyo hii insha Allah tunategemea kuwa Allah tabaraka wa taala ajalie hiyo ni daura mubaraka, daura ambayo ndani yake kuna kheri na baraka nyingi, na Allah tunamuomba atupe tawfik katika kuliendea hili. Sisi baada ya kuelezea hayo tunatoa mwaliko wale waliokuwa ni maustadhi, mashekhe, tunaomba waliokuwa na uwezo wafike, kwa sababu tunatarajia kupata faida kutoka kwao. Sisi ni wanafunzi na tuna uhitajio Wa ilmu zao na maarifa yao ambayo wako nayo katika fani ya hadithi na mambo mbalimbali ya hukumu za kisheria, masala ya historia na vitu mbalimbali. Kwa hiyo sisi ni wanafunzi na tunapopata wale walimu, kwa sababu manhaji za ahlul ilmi katika kusomesha dini si kuwa tu yule ambaye anafundisha ndo ana ilmu kuliko watu wote, hakuna kitu kama hicho, na hii ndiyo iko wazi. Bali ilmu zote sisi tunazozifundisha tunatoa kwenye vitabu vilivyoandikwa. Tunatofautiana katika uelewa na kuangalia vitabu na kuhifadhi na kukaa mbele ya walimu. Kwa hiyo tunaomba wale waliokuwa katika maustadhi Allah awafikishe, waliokuwa katika maeneo yoyote yale basi wafike kwa ajili ya kushirikiana na sisi. Daura yetu tumeipanga insha Allah, idadi yoyote ya watu watakaokuja, hatuna idadi maalum, waje watu wawili, waje watu watano, waje watu 100, 100,000, kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Tunamuomba Allah atupe nguvu, ni kwamba daura tunakusudia kuifanya na ndani yake tuelezee mambo mengi sana katika fani, na inshallah tukipata wale wa kushirikiana nao basi itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu tutapata istifada ya kielimu kubwa, na darasa itaendeshwa kwa manhaji. Tutajitahidi hiyo ni manhaji ambayo ilikuwa ikitumika na ahlul ilmi min as-salaf, na manhaji ambayo sisi tumeitumia kusoma vitabu kwa mashekhe zetu. Namalizia, barakallahu fikum, darasa yangu kwa ombi, na sisi kama markazi Ahlu Alhadithi hatuoni shida ombi hili kulipeleka kwenu Waislamu. Tuna uhitajio wa watu ambao wako tayari kusimamia baadhi ya mambo ya kifedha katika markazi yetu. Si lazima mtu atutumie fedha, bali anaweza kutusikiliza tunahitaji nini kisha akakitafuta. Lakini markazi hii yetu ya Ahlul Hadithi ina mambo mengi inahitaji, ambaye Allah kamfungulia afikirie kheri hii ambayo tunatarajia ifike kwa umma, kisha angalie kwamba kila anachokitanguliza basi Allah tabaraka wa taala anasema ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, kile mnachokitanguliza katika khairi mtakikuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo markaz ina malengo makubwa sana, ambaye anahitaji kufahamu zaidi juu ya markaz, ima ahudhurie katika daura au nane mwalimu Abu Raifa amuulize anachotaka kumuuliza, kuanzia kasoma wapi, marhala yake ya kiilmu na vitu mbalimbali ambavyo kikawaida watu wanakuwa wanauliza, sio aibu wala sio ila wala hakuna tatizo mtu kumuuliza wewe, kwani una marhala gani, ima katika nidhami, una degree, una master, una PhD, au katika halaka umesoma vipi, umesoma nini, si tatizo madamu tunaitaka kheri. Au malengo ya markazi Ahlul Hadithi, na aliyekuwa mbali hawezi kuhudhuria amtumie Abu Raifa kwa namba hii ujumbe, atamtumia kitu kimeandaliwa, ni namna fulani ya kitabu kilichokuwa ndani yake kina malengo ya kuanzishwa markaz na historia na wapi kasoma Abu Raifa na vitu kama hivyo, vyote viko na silsila ya vitabu vitakavyosomeshwa na kwa nini vimechaguliwa vitabu, faida, kila kitu kiko ndani yake. Kwa namba hii 0772 0772 667710. Hii ni ya WhatsApp tu peke yake, atatumiwa ili aweze kusoma mwenyewe kuona markazi yetu sisi na malengo gani. Narejea tena ni 0772667710. Lakini vile vile namba ya kupiga moja kwa moja na ya WhatsApp vile vile ni 0717 0717 87 87 26 26 21. Hii ni namba ya. Kwa hiyo sisi tunaomba kwa wale ambao watahitaji kushiriki katika kheri na kutoa sapoti zao katika kuendesha markaz, tunahitaji sapoti ya kifedha, na hili ni jambo ambalo lipo katika vituo vyote. Tunahitaji sapoti ya kifedha na yule ambaye watamfikia ujumbe huu insha Allah tunamuomba afahamu umuhimu wa yeye kuchangia kwa ajili ya kueneza kheri hii ya sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, ili sisi Tunasoma na kufikisha, yeye ana support kutoa nguvu kwa ajili ya kupata mahitaji mbalimbali ya kimarkazi. Kuna vitabu, kuna vitu mbalimbali ambavyo vinahitajika na vitu vikubwa zaidi ambavyo tuna malengo navyo tupate uwepesi, kama upatikanaji wa printer na baadhi ya mahitaji. Hata studio yetu bado ni ndogo, ina mambo mengi. Muhimu si sehemu ya kuelezea kile tunachokihitaji, lakini vitabu vina umuhimu mkubwa sana, vitabu vyote na shuruhu zake kwa ajili ya uwepesi wa kukusanya maalumat na mambo mengine ambaye anahitaji kushiriki katika kheri hii atutafute. Lakini vile vile tuna mipango mingi tuko nayo. Yule ambaye atapenda ana uwezo wa kudhamini markazi, kudhamini walimu, au ana uwezo wa kuchangia chochote kila mwisho wa mwezi au siku moja au vyovyote vile, aliyokuwa yuko ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, kila ambaye anataka kushiriki katika kheri, sisi tunatoa ombi, tunaomba yeye atupe sapoti yake ya kifedha, na kwa ambaye yuko tayari kufanya hivyo awasiliane na sisi katika namba tulizozitaja, na ambaye anahitaji kutuma mchango wake ndani ya linki yetu ya WhatsApp, katika profile ile ya WhatsApp kuna namba za kutuma mtu mchango wake na jina ambalo linakuja pale. Na ikiwa hajaelewa basi mtu atutafute kwa namba hizi. Kwa WhatsApp ni 0772 0772 66 77 10 66 77 10, kwa kupiga moja kwa moja ikiwa yuko Tanzania na nje ya Tanzania. Na WhatsApp vile vile ni 0717 0717 87 87 26 21 26 21. Tutawasiliana moja kwa moja na Ustadh Abuu Raifah Rahim Ibn Ali Al-Mujawiri. Kwa hiyo insha Allah, nasallallahu tabaraka wa taala an yahfadhana wa iyyakum. اللهم افتح مسامع قلوبنا لذكرك وارزقنا طاعتك وطاعة رسولك وعملا بكتابك. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وأجملنا بالعافية. وصلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين. Matarajio yetu kuwa tutapata support kwa ndugu zetu inshallah katika upande wa kifedha na kiilmu katika kuendeleza uendeshaji wa kheri hii. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.